Hujambo na karibu sana katika Azam News Ijumaa ya leo. Naitwa Nurdin Selemani.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tuanze na muktasari wa habari.
Wafungwa 1176 watatoka siku ya maadhimisho ya uhuru, yani tarehe 9.
Mwanga wa Uhuru waangazia wafungwa zaidi ya 4,000 nchini wapata msamaha wa Rais Magufuli.
Vute ni kuvute yazimwa sasa jiji la Dar es Salaam kuwa na manaibu meya wawili kutoka CCM na CUF.
Rada ya Dar es Salaam sasa hivi imeanza kufungwa.
Usalama wa anga waimarishwa nchini, viwanja vyote vya ndege kufungwa rada.
Na mahakama nchini Zambia yatupilia mbali hoja ya upinzani, Rais Lungu aruhusiwa kutetea kiti chake uchaguzi ujao. Naam, karibu na kukumbusha tu unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uipate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Rais Dr. John Magufuli ametoa msamaha kwa wafungwa 4477 ambapo kati yao wafungwa 1176 watatoka siku ya maadhimisho ya miaka 57 ya uhuru atakayokuwa Disemba 9 ya mwaka huu. Msamaha huu utahusu wafungwa ambao ni wagonjwa, wazee kuanzia umri wa miaka 70, wafungwa walioingia gerezani wakiwa wajawazito na walioingia na watoto, pamoja na wafungwa wenye ulemavu wa mwili na akili. Rais Magufuli ametangaza msamaha huo wakati akitoa salamu zake za siku ya uhuru kupitia vyombo vya habari. Rahab Fredi anaarifu zaidi.
Kupitia salamu hizo za siku ya uhuru, Rais Magufuli ameagiza wafungwa waliotumikia robo ya adhabu zao wapunguziwe robo ya adhabu hizo baada ya punguzo la kawaida la theluthi moja linalotolewa kwa mujibu wa sheria.
Kwa mujibu wa mamlaka niliyopewa kwenye ibara ya 45 ibara ndogo ya kwanza sehemu ya D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa msamaha kwa wafungwa 4477 ambao kati yao wafungwa 1176 watatoka siku ya maadhimisho ya uhuru, yani tarehe 9 Disemba 2018.
Hata hivyo, msamaha huu hautawahusu wafungwa wanaotumikia baadhi ya adhabu zikiwemo za kunyongwa, kifungo cha maisha, biashara ya dawa za kulevya na binadamu, kukutwa na viungo vya binadamu, makosa ya kupatikana na silaha, ubakaji, kuwapa mimba wanafunzi wa shule za msingi na sekondari na uhujumu uchumi. Aidha, Rais Magufuli amesema uhuru uliopatikana Desemba 9 mwaka 1961 ulikuwa mwanzo wa harakati za kutafuta uhuru mwingine wa kiuchumi na bado Tanzania ina safari ndefu ya kufanikisha hilo.
Ni wazi kuwa nchi yetu bado ina safari ndefu ya kufika kule tunakotamani kufika, ambako ni kujenga Tanzania iliyo imara zaidi, yenye amani na umoja, Tanzania yenye maendeleo ya kiuchumi na inayojitegemea, Tanzania ambayo huduma za kijamii zinapatikana kwa urahisi zaidi, Tanzania yenye watu walioelimika na Tanzania yenye watu wenye kipato cha kizuri, inayowajali wakulima, wafanyakazi, wavuvi, wafugaji, wafanyabiashara na kadhalika. Nafarijika kuona kuwa katika kipindi cha miaka mitatu iliyokaa madarakani, serikali kutekeleza ndoto hiyo, tumefanikiwa kudumisha amani Kudumisha umoja na muungano wetu wa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar.
Jumapili Tanzania itatimiza miaka 57 tangu kupata uhuru wake kutoka utawala wa Uingereza, ambapo Rais Magufuli ameagiza kusiwe na sherehe na shilingi bilioni 1 zilizotengwa kuadhimisha sherehe hizo zitumike kujenga hospitali ya Uhuru katika jiji la Dodoma.
Baraza la madiwani jijini Dar es Salaam hatimaye limekubaliana kuachiana nafasi ya unaibu meya kwa awamu baada ya matokeo ya uchaguzi kuonyesha wagombea wawili, mmoja kutoka Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Wananchi CUF akiwakilisha Ukawa, kulingana kwa kupata kura 12 kila mmoja. Uamuzi huo ulifikiwa baada ya kuibuka kwa mvutano na majibizano ya hapa na pale yaliyosababisha hadi baraza hilo kuahirishwa kwa muda ili waweze kupata mwafaka, na hivyo wakaamua washindi hao wawili wataongoza kwenye nafasi ya naibu meya kwa kuachiana nafasi. Esther Malisa anaarifu zaidi.
Hatimaye naibu meya wa jiji la Dar es Salaam wamepatikana wawili kutoka chama cha CCM na CUF baada ya kura za wajumbe ambao walikuwa wakishiriki uchaguzi huo kugongana na kuwa 12 kwa 12, na wataongoza kwa muda wa miezi 6, huku akiwa kila mmoja akiongoza kwa miezi mitatu mitatu mpaka Juni 30.
Askari aliyebeba silaha ya moto atoke nje ya ukumbi huu ili sisi tuwe salama.
Kuendelea na uchaguzi huu tutategemea umepokonya haki yetu kama chama.
Kwamba kura zitapigwa kama tuna mgombea mmoja, kwa maana kura ya ndio ama hapana. Palipo na wagombea wawili tutapiga kura kama kanuni inavyoelekeza.
Madiwani hao wakalazimika kutoka kwenye baraza na kuhamia kwenye mazungumzo ya muda, ndipo mwafaka waliofikia kutangazwa.
Ya 87 ina maana kwamba wameridhia yale ambayo walikubaliana katika kamati.
Nakushukuru.
Kwa maana hiyo wataachiana zamu. Mjumbe aliyegombea kwa upande wa CCM ataongoza kwa miezi 3 iliyopo na mjumbe aliyegombea upande wa CUF ataongoza kwa miezi 3 mingine.
Tutaanza tarehe 30 mwezi wa 12 mpaka tarehe 30 mwezi Juni, ndipo sasa tutakuwa mwisho wa uhai wa wao kuwa ofisini. Kwa hiyo naibu meya ambaye atakayepatikana wa kwanza ataanza kuanzia tarehe 30 mwezi wa 12 mpaka tarehe 30 mwezi wa 3, na baadaye mwingine atampokea kijiti na kumaliza.
Namuomba Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii uniongoze ili niweze kuwatendea haki viongozi wa ndani ya baraza hili na wale walionileta kuingia katika baraza hili.
Niwashukuru wote kwa hekima zenu na nitawatendea haki na nitafanya kazi kwa hekima kubwa.
Uchaguzi huo wa naibu meya umefanyika kutokana na kujiuzuru kwa aliyekuwa anashikilia wadhifa huo, ambapo diwani huyo alihama chama chake cha CUF na kujiunga na CCM. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Mahakama ya Kikatiba ya Zambia imesema rais wa sasa wa nchi hiyo Edgar Lungu anazo sifa za kuwania nafasi hiyo tena katika uchaguzi mkuu unaotaraji kufanyika mwaka 2021. Uamuzi wa mahakama umetangazwa leo na hivyo kutupilia mbali hoja za wapinzani waliotaka Lungu asisimame tena katika kuwania urais, wakidai tayari ameshahudumu kwa awamu mbili kwa mujibu wa katiba. Ivona Kamuntu anatueleza zaidi.
Hawa ni wafuasi wa chama cha Patriotic Front cha Rais Edgar Lungu wakiwa na shauku ya kutaka kujua uamuzi wa mahakama mjini Lusaka. Furaha waliyoanza kuwa nayo mapema ikanogeshwa zaidi na waliokuwa ndani ya mahakama.
Mahakama ya Katiba imeliweka vyema suala hili. Imesema Rais Edgar Lungu anazo sifa za kuwania mwaka 2021.
They simply say the answer to the first question.
Hoja ilikuwa ni kwamba je, vipindi viwili alivyovitumikia vinakamilisha awamu mbili za uongozi wake kwa mujibu wa kikatiba? Jibu la mahakama ni kwamba si kweli.
A full term. And the answer was in the negative.
Lakini ni nini kilitokea nchini Zambia?
Mwaka 2014 mwezi Oktoba, Zambia ilimpoteza rais wake wa tano marehemu Michael Charles Chilufya Sata aliyekuwa ameiongoza nchi hiyo kwa awamu moja kuanzia mwezi Septemba mwaka 2011. Kutokana na kifo hicho, uliitishwa uchaguzi wa mwezi Januari mwaka 2015 ambapo Edgar Lungu alishinda na kuhudumu kwa mwaka mmoja na nusu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka 2016 ambapo alishinda tena na kuwa madarakani mpaka sasa. Mwaka jana Lungu alitangaza rasmi kuwania uchaguzi wa mwaka 2021 na ndipo baadhi ya vyama vya upinzani na chama cha wanasheria wakaenda kwenye mahakama ya katiba wakimpinga kwa hoja kuwa rais huyo anavunja katiba kwa kuwania awamu ya tatu. Jaji wa mahakama ya katiba Hilda Chibomba amesema urais wa awali wa Lungu wa mwaka mmoja na nusu hauwezi kuhesabiwa kuwa ni awamu iliyotimia.
Nchini Uganda juma hili kumekuwa na zogo kubwa kutoka kwa wabunge nchini humo wakigomea hatua ya kubadilisha pasi za kusafiria za huko kwao na kuchukua zile mpya za kielektroniki zilizoandikwa Afrika Mashariki, wakidai hazionyeshi utaifa wao. Bungeni kuliibuka sokomoko kubwa, huku wabunge wengi wakitaka kuendelea kutumia hati za kusafiria walizonazo kwa sasa, lakini serikali kwa kushinikiza uamuzi huo wametishia hizo zitatumika kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu ujao. Licha ya wabunge kuwa mbogo, lakini haya ni sehemu ya maamuzi ya viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wakitaka mabadiliko haya ya hati za kusafiria. Kufuatia hali hiyo, tumemwalika hapa msemaji wa idara ya uhamiaji hapa nchini, Mrakibu Ali Mtanda. Karibu sana hapa studio.
Asante sana,
Tumeshuhudia hilo sokomoko linalotokea huko Uganda.
ndio.
Hapa kwetu limewahi kutokea, ni hali imekuwa kuwa vipi tangu kuanza kwa kutambulishwa kwa pasi hizi za kusafiria?
Asante. Hapa kwetu hali ni shwari, na hapa ninazo pasipoti za Tanzania, pasipoti za kielektroniki ambazo zimeanzishwa chini ya mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wa mwaka 1999, na wazo la kuanzishwa pasipoti hizi lilikuwepo tangu mwaka 2013 ambapo wakuu wa jumuiya za nchi za Afrika Mashariki walikubaliana kwamba kuanzishwe mchakato wa kuanzishwa pasipoti hizi za kielektroniki. Kwa hiyo ilipofika mwaka tarehe 2 Machi mwaka 2016, wakuu hawa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wakiwa katika kikao chao mjini Arusha, walikubaliana kwamba ifikapo mwaka 2017 Januari, basi nchi hizi za Jumuiya za Afrika Mashariki ziweze kuanza kutoa pasipoti hizi mpya za kielektroniki. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania itakumbukwa kwamba tarehe 31 mwaka huu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuzindua rasmi utoaji wa pasipoti hizi za kielektroniki. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Niseme tu kwamba mbali ya sifa ya pasipoti hii kuwa ni pasipoti ya kisasa ambayo yenye chip ambayo inaweza kubeba taarifa zile za mwenye pasipoti hii. Niseme tu faida moja kubwa ambayo inapatikana katika pasipoti hii kwamba hii ni utambulisho wa pamoja wa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wawapo nje ya nchi. Kwa maana kwamba sasa Mtanzania anaweza kupata msaada wa kikonsula mahali popote pale alipo, ewapo hata kama hakuna ubalozi wa Kitanzania. Kwa hiyo akiwa na pasipoti hii basi anaweza kuingia katika ubalozi wowote wa nchi hizi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuweza kupata msaada pale dharura inapotokea.
Tunazo za aina zinafanana mbili, lakini ziko za aina tatu na naweza kusema tofauti.
Ndio.
Ziko nne hapa. Hebu tuambie moja moja hapa.
Asante. Hii ni pasipoti ya kawaida ya raia wa kawaida ambaye anapewa raia wa kawaida, lakini hii hapa ni pasipoti ya kiutumishi ambao wanapewa viongozi waandamizi wa kiserikali ili kuweza kuwasaidia pale wanaposafiri nje ya nchi kutimiza majukumu yao ya kikazi.
Ya raia wa kawaida.
Lakini hapa ninayo pasipoti ya kidiplomasia. Hii ni kwa ajili ya wale wote ambao wana hadhi ya kidiplomasia pamoja na mabalozi wetu wanaowakilisha Tanzania nje ya nchi na familia zao, lakini pamoja na wale wengine wote viongozi ambao wana hadhi za kidiplomasia ikiwepo na waheshimiwa wabunge na wengineo. Hapa nina nasema kama ni pasipoti maalum ya kidiplomasia. Hii ni kwa ajili ya viongozi wakuu wa nchi.
Sawa sawa. Pasi zetu nikiziangalia za kusafiria hazijaonyesha Zimeonyesha kwamba ni East African Community, United Republic of Tanzania. Hii United Republic of Tanzania ndio inaonyesha kwamba hii pasi ni imetoka Tanzania. Nini mnadhani kwamba faida hii ya kuwepo kwa pasi hii ya kusafiria ya Afrika Mashariki? Inawezekana kuna bado elimu haijatolewa ya kutosha kuhusiana na pasi hizi za Afrika Mashariki, kwa sababu kuna mtu anaweza akauliza kwa nini niwe na pasi ya kusafiria Afrika Mashariki wakati tayari nina pasi ya kusafiria ya kwangu ya Tanzania? Kwa nini niwe na pasi hii na nisiwe na hii? Na hii mwisho ya Afrika Mashariki mwisho wake ni wapi? Yaani hizo ni miongoni mwa maswali ambayo yanaulizwa. Sasa nini hasa faida za hii pasi ya kusafiria ya Afrika Mashariki?
Asante. Nieleweke tu kwamba hii ni pasipoti mpya ya Tanzania yenye muonekano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Faida yake ni kwamba kama nilivyosema kwamba tulikuwa na pasipoti ya Afrika Mashariki ambayo kwa sasa hivi haipo, ambayo mwenye pasipoti hii alikuwa anaweza kuitumia pale tu anaposafiri katika nchi hizi tano za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa kuwa na pasipoti hii inamruhusu mwenye pasipoti kuweza kusafiri nchi zote duniani. Lakini kikubwa zaidi kama nilivyokuwa nimesema kwamba kwa sababu inabeba muonekano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu kwa sasa hivi muonekano wa pasipoti hizi zitakuwa ni sawa sawa katika nchi zote za tano za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama pasipoti hii ya kawaida, kwa hiyo raia wa Tanzania wa kawaida atakuwa na pasipoti yenye muonekano huu, hali kadhalika Uganda, Kenya, rangi zote zitakuwa zinafanana. Niseme tu faida ni kwamba pale wanaposafiri nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki duniani kokote wanakokwenda, kwamba sasa inamwezesha Mtanzania huyu kuweza kupata msaada wa kikonsula mahali popote katika ubalozi wowote, nikimaanisha kwamba balozi zile ambazo ziko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hata pale ambapo ubalozi wa Tanzania haupo, lakini kwa kuwa na passport hii unaweza ukaingia katika ubalozi wa Kenya, kwa kuwa na passport hii unaweza ukaingia ubalozi wa Uganda, Rwanda na kadhalika, na kuweza kupata msaada pale dharura inapopotea, ikiwepo kwanza kuweza kurejeshwa nyumbani pale hali ya dharura inaweza kutokea. Lakini vile vile inabeba sasa taswira ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa utambulisho wa raia wake wanapokuwepo nje. Kwa hiyo inajenga sasa umoja wa raia hawa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanapokuwepo nje ya mipaka ya nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Hii ni pasi ya raia wa kawaida wa Tanzania.
Ndiyo.
Hii ya blue. Hii pasi imeandikwa hapa East African Community. Kwa hivyo hii rangi hii ndio itakayotumika kwa raia wa Kenya, raia wa Uganda, nchi wanachama wa Afrika Mashariki.
Sahihi. Sahihi.
Rangi hii ya blue.
Rangi hii
Na kitakachotofautisha ni hapa chini kuandikwa kama ni Uganda ama ni Kenya ama ni Tanzania ama vinginevyo.
ni Tanzania. Sawa sawa. Ndiyo.
Mnadhani mmefanikiwa kiasi gani kuelimisha wananchi kuhusu hili?
Kwa kiasi kikubwa tumepiga hatua, na ndio maana huwezi kuona zogo kama liweza kutokea katika nchi jirani, kwamba Watanzania tumewaelimisha, wameelewa kwamba kwa kuwa na pasipoti hii unaweza ukaitumia mahali popote duniani na faida zake ni nyingi kama nilivyoweza kuzielezea. Ndio.
Kwa hivyo hakuna utofauti kwamba mtu anaweza kuwa na pasi mbili za kusafiria. Hakuna pasi ya Afrika Mashariki peke yake, haipo.
Pasipoti ya Afrika Mashariki haipo kwa sasa hivi.
Haipo. Ila ipo pasipoti ya nchi moja ambayo inasimama kwa nchi zote wanachama.
Badala yake inasimama nchi moja. Ndio.
Aha, sawa sawa. Kwa sasa hivi mna mpango gani sasa katika kuwezesha zaidi na kwa kushirikiana na nchi wanachama labda kuwezesha zaidi raia kuelewa, kwa sababu umuhimu wa pasi hizi za kusafiria bado ni mkubwa, lakini bado unaonekana watu wengi bado hawajaelewa haswa ni kwa kiwango gani au kwa vipi anaweza kuitumia. Kumekuwa na dhana tofauti tofauti nyingi tu. Mnafanya nini sasa kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anayekuja kupata pasi hii ya kusafiria anaelewa maana ya pasi hii kwa maandishi yaliyoandikwa na matumizi na upana wa matumizi yake?
Asante. Kwa upande wa Tanzania kwamba tunajitahidi kuendelea kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa kuwa na pasipoti hizi za Afrika Mashariki kwa kueleza faida zilizopo katika pasipoti hii, na tunakwenda vizuri tu, na ndio maana hapa tunapozungumza zaidi ya Watanzania 50,000 tayari wameweza kupewa pasipoti hizi, wale ambao wameweza kukidhi vigezo ambavyo vimewekwa.
Kwa hiyo nasema kwamba elimu tunaendelea kuelimisha na wananchi wanaendelea kuelewa zaidi juu ya umuhimu wa kuwa na pasipoti hizi.
Sasa hizi za kwetu tayari zimeandikwa Uganda, ndio huko tayari sokomoko limekuwa kama hivyo. Hatujui nchi nyingine wanachama hali itakuwaje. Kama wakigoma kutumia inakuwaje? Tutalazimika kubadilisha hizi ama ndio tutaziacha kama zilivyo?
Hapana, pasipoti hizi bado tuna kwa sababu ni makubaliano kama nilivyokuja sema kwamba pasipoti hizi zimeanzishwa chini ya mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nasema kwamba hii bado ni pasipoti ya Tanzania yenye muonekano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo bado Tanzania ni pasipoti ya Tanzania lakini yenye kubeba muonekano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo hakuna madhara yoyote kwamba Watanzania wataendelea kuzitumia mahali popote duniani. Na tumeshasambaza taarifa hizi na dunia mzima, tumeshawapelekea kwamba hii sasa ndiyo inatambulika kwamba ndio pasipoti ya Tanzania na hatujapata tatizo lolote, wananchi wetu wanaendelea kusafiri salama.
Mna program zozote za kuelimisha zaidi kuhusu hili?
Tunatumia forum mbalimbali tunavyozidi kuzipata katika vyombo vya habari, katika maonyesho mbalimbali tunapofika kwa ajili ya kuweza kuelimisha, kutoa elimu kwa umma juu ya umuhimu wa Watanzania kuwa na pasipoti hizi mpya za Tanzania za kielektroniki.
Umeniambia takriban watu 50,000 zaidi ya 50,000 wamekwisha pata pasi za kusafiria.
Zaidi ya 50,000 wa Tanzania pasipoti hizi.
Changamoto kubwa katika hili ni nini kwa hivi sasa?
Changamoto ilikuwa ni Watanzania kwa sababu hitaji muhimu la kuwa na pasipoti hili ilikuwa ni kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo wapo Watanzania ambao walikuwa wanaona kwamba kuwa na kitambulisho cha taifa walikuwa hawajazingatia sana kuweza kuwa na vitambulisho hivi. Kwa hiyo wanapokuja idara ya uhamiaji tuna lazima sasa kwamba wawe na vitambulisho hivi vya taifa. Kwa hiyo wengi mwanzoni tuliweza kupata changamoto hii kwamba wengi walikuwa hawana vitambulisho vya taifa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda au mwamko unakuwa ni mkubwa zaidi na watu wanakwenda katika ofisi za NIDA kwa ajili ya kuweza kupata sasa vitambulisho hivi ili iwezeshe kuweza kupata pasipoti hizi mpya.
Shukran sana Ali Mtanda, nikushukuru sana kwa kuwa nasi na tukukaribishe tena wakati mwingine.
Asante sana.
Shukran. Ni Ali Mtanda huyo msemaji wa idara ya uhamiaji hapa nchini Tanzania. Hii ni Azam News. Tanzania yajinasibu kuimarisha usafiri wa anga na kuongeza idadi ya watalii. Na manispaa ya Sumbawanga yadhamiria kuwainua kiuchumi wanawake, vijana na wenye ulemavu.
Hii ni Azam News, ungali nami Nurdin na mwenzangu ni Fatma. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mkurugenzi mkuu wa EPZA George Simbakalia afuatilie Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuhusu kibali cha ujenzi wa kiwanda cha nyuzi kinachotakiwa kujengwa Chalinze mkoani Pwani. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mkuu ametoa agizo baada ya mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo kumweleza kuwa kuna mwekezaji wa kiwanda cha kutengeneza nyuzi cha H&J cha Chalinze ambacho ujenzi wake umekwama kutokana na mwekezaji kutopewa kibali cha ardhi. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo leo alipozungumza na wafanyakazi wa kiwanda cha Keda kinachotengeneza marumaru aina ya Twyford kilichopo Chalinze mkoani Pwani akiwa njiani kwenda jijini Dodoma. Amesema serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Dr. John Magufuli imedhamiria kuwaunga mkono wawekezaji na kuwafanya wawekeze bila urasimu. Hivyo amemwagiza kiongozi huyo wa EPZA kuhakikisha kibali kinapatikana.
Message inayokwenda kule ni mbaya. Tunaonekana sisi ni warasimu mno, hatujali uwekezaji, hatuko coordinated, yaani kila mmoja anafanya anavyotaka. Mwisho huyo hapo ambaye ameanza ataondoka. Tukijua kwamba kiwanda hiki kikaa pale, wanachalinze wote walioko mjini pale wanaokimbiza kimbiza korosho watakuwa hapo mjini wanafanya kazi zao, kama ambavyo leo tumenufaika kupata kundi la watu 1000. Na wewe kama mkurugenzi mkuu wa EPZA, hizi taratibu za Wizara ya Ardhi zinahitaji kuzieleza kwetu, tujue kama ardhi ni shida, vinginevyo watakuangusha. Miradi yako mingi haitatengamaa kwa sababu ya kukosa ardhi ambayo wao process zao zinachukua muda. Sasa hivi tumesema hakuna sababu ya kuchelewesha vikao. Wewe wamekaa mwezi wa 10, leo wa 12 tunakwenda katikati ya mwezi, kibali hakijatoka. Unadhani hao wanaokwenda ofisini kila siku kila siku hilo faili hawalijui? Kwa hiyo fuatilia hilo faili. Sawa.
Mkuu wa mkoa nipate taarifa za kwamba huyu mwekezaji ameshapata ardhi na ameanza na anaendelea kuwekeza. Kama
Mapema Waziri Mkuu Majaliwa akiwa katika kiwanda cha kubangua korosho cha Tera, ambapo alikitembelea na kuangalia shughuli za ubanguaji korosho zikiwa zinaendelea, aliwatoa hofu wakazi wa mkoa wa Pwani kwamba korosho zote zitanunuliwa mara baada ya uhakiki wa ubora wake kufanyika.
Leo ni siku ya kuadhimisha siku ya anga duniani ambapo mataifa mbalimbali ulimwenguni huungana kuadhimisha siku hii. Kwa Tanzania, siku hii imeadhimishwa kwa aina yake, ambao katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, wao wamekusanyika kwa pamoja na kuzungumza na wanahabari juu ya hatua za awali za mazungumzo ya mashirika makubwa ya ndege duniani kuanzisha safari zao katika uwanja huo. Hatua hiyo huenda ikaongeza maradufu idadi ya watalii wanaofika nchini kutembelea vivutio kadhaa, hususan vile vilivyoko katika ukanda wa kaskazini. Enos Masanja anaeleza zaidi.
Shirika la ndege la Ethiopia hufanya safari zake za kila siku katika uwanja huo, lakini pia shirika la Kiholanzi la KLM ambayo kwa pamoja huleta takriban watalii 700 kwa siku. Kampuni ya Cadco inayosimamia uendeshaji wa uwanja wa KIA inasema zaidi ya euro milioni 37 zimetumika kukarabati uwanja huo kukidhi viwango vya juu vya huduma za anga, na sasa tambo kubwa zinaelekezwa kuvuta mashirika kama Emirates na South African Airways kuanzisha safari zake mpya katika uwanja huo.
Kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro, kwanza hata msingi wake wa kujengwa kilijengwa katika hii kanda ya kaskazini, ni kwa sababu ndo kanda ambayo ina vivutio vingi vya utalii. Kwa hata msingi wake wa kujengwa ilijengwa ni kwa ajili ya kukuza utalii katika nchi yetu. Kwa hiyo kutokana na hilo naamini tunafahamu tuna vivutio vingi ambavyo tuna mlima Kilimanjaro ambapo karibu, na ndio maana hata uwanja wetu wenyewe umechukua jina la huo mlima ni katika kutangaza pia. Lakini pia tuna Ngorongoro, mbuga za wanyama, tuna Tarangire, tuna Serengeti pia. Kuna wageni ambao wanafika hapa wanaingia kwenye ndege nani ndogo ndogo na kwenda kwenye hivi viwanja vya ambavyo viko karibu na mbuga za wanyama.
Pamoja na hayo, usalama umeimarishwa kukidhi viwango vya kimataifa.
Kwa maana tunachoangalia kwamba hiki kiwanja uwezo ukikompea na kiwanja kingine kiko very unique. Abiria sisi ukiangalia traffic yetu, abiria ambao wanatua hapa wengi ni watalii ambao wanatoka nchi tofauti tofauti, au ndio tunaita international passengers. Wachache wa biashara ambao tunasema kwamba wanakuja kwenye East African Community, wanaenda kwenye hiyo United National hiyo Tribunal hapo iliyokuwepo ICTR, wengine walikuwa wanakwenda hapo East Africa, wanakwenda AICC kwenye mikutano. Kwa hiyo naizungumzia hiyo business profile ya abiria kama hao, lakini wengi ni tourist. Sasa sisi tunachohitaji kufanya hapa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na connection za hawa tourist ili waweze kutumia kiwanja hiki kuliko ku connect kwenye viwanja vingine. Na ndio maana tunajikita sana katika kuhakikisha kwamba tuna market hiki kiwanja, tunapata ndege ambazo zitakuconnect kiwanja hiki na viwanja vingine duniani ili tuweze kuhakikisha kwamba mapato yanakuwa hapa Kilimanjaro na sisi ndo tunaofaidika kama kiwanja, na abiria wetu wanakuwa na muda mfupi wa kusafiri na kwenda kuenjoy katika vivutio vyetu ambavyo vina.
Na endapo juhudi hizi zitafanikiwa, basi tutegemee idadi kubwa zaidi ya watalii kutembelea Tanzania. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Hapa jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya anga nchini Mbutolwe Kabeta amesema wakati wakiadhimisha siku ya kimataifa ya anga nchini, zoezi la ufungaji wa rada katika viwanja vya ndege linataraji kukamilika mwezi Disemba mwaka 2019, ambapo kwa sasa rada inayotakiwa kufungwa mkoani Mwanza tayari imeshawasili.
Sasa hivi tunatekeleza mradi wa rada wa ujenzi wa rada 4 ambazo zitatuwezesha sasa anga letu kuweza kuliona vizuri, na mradi sasa uko katika hatua nzuri. Kwa upande wa rada ya Dar es Salaam sasa hivi imeanza kufungwa, na rada ya Mwanza sasa hivi imeanza kusafirishwa, inasafirishwa kwenda Mwanza. Kwa tunategemea huu mradi utakamilika Desemba 2019. Tuna miradi mingi mingine ambayo tunaofanya kwa ajili ya uboreshaji wa uwezo wetu wa kuwasiliana na marubani wakati tunawaongoza, lakini vile vile kuwezesha kuweza kuwapatia taarifa za hali ya hewa na kadhalika.
Huyo ni Mbutolwe Kabeta, kaimu mkurugenzi mkuu mamlaka ya anga.
Halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga inataraji kutumia zaidi ya shilingi milioni 280 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ili waweze kujikwamua kiuchumi, huku ikitenga zaidi ya shilingi milioni 70 kulipa madeni iliyokuwa ikidaiwa na makundi hayo katika bajeti zilizopita. Sami Kisika anatueleza zaidi.
Katika miaka mitatu, minne, mitano ijayo ni manispaa ya Sumbawanga iweze kukusanya kuanzia bilioni 5 mpaka bilioni 8 kwa mwaka.
Matarajio ya wananchi ni kuona kwamba makusanyo ambayo yanafanywa na manispaa ya Sumbawanga yanakwenda kuyafikia yale makundi maalum yakiwemo makundi ya vijana, wanawake na hata walemavu.
Shauri serikali kwa kweli, kwa wakina mama jinsi tunavyojituma kwa sasa hivi sisi wakina mama, itusaidie, ituangalie, hata kutuwezesha kutukopesha mitaji.
Kwamba mikopo itolewe kwa uwazi bila kujali itikadi za vyama vyao.
Halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga unasema kwamba kamwe hautopuuza utoaji wa mikopo hiyo kwa makundi maalum.
Tumeona ni muhimu mwaka huu tutenge angalau kiasi kidogo cha kulipa madeni ya nyuma ya wanawake na vijana. Mpaka sasa nafikiri tuna deni la zaidi ya milioni 74. Tumeona mbali na milioni 288 za mwaka huu, lakini tuweke kifungu cha ulipaji wa madeni ya nyuma. Tunaamini Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiweka utaratibu huo tutaendelea kuwawezesha vijana wetu.
Zilenge kukuza uchumi kwa kuwawezesha wajasiriamali wadogo na wakati ili kusudi waweze kujiongezea nguvu za kiuchumi. Na hapa tunawalenga wenzetu wa bodaboda, wenzetu wa bajaji, wa machinga, mamalishe na vikundi vidogo vidogo vya ujasiriamali.
Ni tukaendelee kubuni vyanzo vipya vya mapato. Tusisubiri mkurugenzi. Kama kiongozi, kwa mfano diwani, unaweza ukaona chanzo fulani ni kizuri, tushauri ili tukipime tuone kama kinaweza kikawa ni chanzo cha mapato.
Ofisi ya bajeti ya manispaa ya Sumbawanga inatamka kwamba jumla ya shilingi bilioni 32.1 imetengwa katika kipindi cha mwaka 2019 2020. Tusubiri utekelezaji na kuona kwamba namna gani inanufaisha wananchi na kuweza kuona kwamba halmashauri yao inawafikia kwa maana ya kuwawezesha kiuchumi pia. Kutoka Sumbawanga ni Sami Kisika, Azam News.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Mara kimedai mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Butiama ameshindwa kutimiza majukumu yake kutokana na kushindwa kushirikiana na madiwani. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara Samuel Kiboye amesema hawatamvumilia au kuwafumbia macho watendaji wasiotimiza wajibu wao.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mara Samuel Kiboye amesema kuendelea kuwafumbia macho wakurugenzi wasiotimiza wajibu wao ni sawa na chama hicho kujichimbia kaburi katika kuelekea chaguzi mbalimbali.
Na amekataa kuita vikao vya kamati ya pesa, amekataa kuita kamati ya baraza la madiwani. Nasema wakurugenzi kama hao hatuwezi kwenda nao, kwa sababu huku chini rais anajua wanafanya kazi, kumbe wao ndio wanamwangusha rais kwenye kazi yake.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo amewataka madiwani wa CCM katika halmashauri za Butiama na Tarime kuacha kuendeleza makundi miongoni mwao, hatua ambayo inasababisha kuwepo na ugumu wakati wa uchaguzi, huku baadhi ya madiwani nao wakitoa dukuduku zao.
Tunataka tuidurishe Mara ambaye ina makundi. Mara ambaye leo nikienda Butiama, nikiingia kwenye mji wa mtu ananikaribisha na kula. Mimi sina kundi, nimeshinda bila kundi na sitakuwa na kundi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakupenda sana. Usilishwe maneno.
Hajui katibu wa CCM, hajui mwenyekiti wa halmashauri.
Si mkurugenzi wenu?
Hiyo ndio watu wa Butiama walikuja hapa wako kidedea kwamba hicho ndicho wamewaitia.
Akiongea kwa njia ya simu kutoka mkoani Morogoro, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Butiama Alphonse Magori amesema yeye atasimamia sheria, kanuni na taratibu.
Mimi nafuata sheria na kanuni basi. Jana nyewe mfanya kikao cha fedha cha mwezi wa 7. Mimi nimekuja nimefanya baraza la nyuma. Vikao vyenyewe vilikuwa vya kiporo mwezi wa 7 wa 8 nimefanya. Nifanyeje mgeni?
Na hizi tuhuma za kwamba waheshimu madiwani hizi zimekaje?
Mimi kila mtu namheshimu mgeni, unanijua. Lakini mtu hawezi kunilazimisha mimi nitoe mafao ambayo haiwezekani. Wewe mgeni unanijua mimi kila siku. Mimi naheshima hata kwako naheshima. Ila sheria kama inavunjwa siwezi kumheshimu mtu.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Mapadri kutoka nchi mbalimbali wakutana Zanzibar wasifu mshikamano uliopo.
Wakazi wa Geita ukosoa mnara wa kuutambulisha mkoa huo, madiwani waazimia urekebishwe.
Na bado angalia nasi katika Azam News. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, niko na Nurdin Selemani. Shirika la Roho Mtakatifu limesema litaendelea kushirikiana na viongozi wa dini mbalimbali ili kuimarisha amani na utulivu uliopo nchini pamoja na kushiriki katika shughuli za maendeleo kwenye jamii. Zanzibar inakuwa mwenyeji wa mkutano ambao mapadri kutoka nchi mbalimbali duniani wanashiriki baada ya shirika hilo kujiridhisha kwamba kwa sasa Zanzibar tofauti za kidini zimeondoka na watu wake kuwa wamoja. Mtumwa Saidi anaeleza zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wa kimataifa unaofanyika Welezo mjini Zanzibar, Father Florentine Malia amesema ni vyema kwa viongozi wa dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu kuendelea kushirikiana kuhubiri amani iliyopo. Amesema viongozi wa dini kutoka nchi mbalimbali wamekuwa wakija Tanzania bara na visiwani kujifunza Watanzania wanavyotunza amani, hivyo si vyema kujishirikisha katika masuala ya uvunjifu wa amani yatakayosababishwa na tofauti za kidini.
Katika majadiliano ya kidini, na tayari kuna kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo tumekuja pia kujifunza. Kwa upande mmoja ni kama tumekuja hija kwa wale wenzetu waliotangulia waliokuja hapa miaka hiyo 155 iliyopita, lakini tumekuja kujifunza.
Kwa upande wao, Katibu Mufti Zanzibar Sheikh Fazil Suleiman Suraga pamoja na Askofu Dr. Alex Malasusa kutoka kanisa la KT wamesema wafuasi wa dini zote mbili hawawezi kuendelea na ibada zao iwapo hakutakuwepo na amani na usalama wa nchi. Hivyo wataendelea kusimamia swala hilo kwa lengo la kuunga mkono juhudi za serikali katika masuala ya amani.
Mimi nadhani tunatakiwa tujipongeze kwamba kwa jumla hali sasa hivi ni very stable. Waumini wa dini mbili hizi wako pamoja na wanafanya kazi kwa pamoja katika ku advocate peace na stability katika nchi yetu, lakini vile vile ile tension nadhani hakuna tena, na ndio maana tuko pamoja kila wakati.
Haya mazungumzo tunayokuwa nayo labda ni kujaribu kuwachukua Waislamu wawe Wakristo au Wakristo wawe Waislamu. Hapana, unaimarishana katika mambo ya kuamini kwamba mwenzako anaweza kaamini Uislamu lakini bado ukamheshimu.
Mkutano huo wa kwanza kimataifa wiki moja wenye lengo la kujenga amani na udugu baina ya waumini wa dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu umeshirikisha viongozi zaidi ya nchi 16 ikiwemo Tanzania, Ulaya, Marekani. Pia unaendelea kufanyika hapa Zanzibar.
Taifa la Tanzania kwa ujumla limepiga hatua nzuri sana katika kuhakikisha kwamba wananchi wake licha ya imani zao na hata makabila yao wanaishi kwa amani, ushirikiano na kuheshimiana.
Ni mkutano wa kwanza wa kimataifa kufanyika Zanzibar ambapo unakutanisha waumini wa dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu katika mataifa mbalimbali, kikubwa kujadili masuala yote ya amani. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Baraza la madiwani na halmashauri ya mji wa Geita kwa pamoja limeazimia kuufanyia ukarabati mnara ulioko katikati ya mji wa Geita uliojengwa kwa thamani ya shilingi milioni 70 na kukamilika mwezi mmoja uliopita. Mnara huo ulijengwa kwa fedha zilizotokana na malipo ya mahusiano ya mgodi wa dhahabu wa Geita GGM. Umelalamikiwa na wadau mbalimbali kuwa na mapungufu kadhaa, ikiwa ni pamoja na kuwa na maandishi mengi yanayoonyesha mambo ya mgodi huo kutokana na nembo maalum iliyowekwa uhalisia wa uwakilishi wa mkoa wa Geita. Esther Sumila anaeleza zaidi.
Unapofika katika mji wa Geita kwa sasa, utambulisho mkubwa ni uwepo wa mnara kama unavyoona nyuma yangu pale, na mnara huu umeweza kuleta mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii hasa WhatsApp, kwenye magrupu mbalimbali yaliyoko katika mji huu wa Geita. Na kile ambacho anachokilalamikia ama kuomba serikali iweze kufanya maboresho ni uwepo wa maandishi yaliyopo katika mnara huo.
Kinachoonekana pale ni kwamba ni ubao wa matangazo, sio mnara kwa ajili ya kuashiria. Maanake tunaposema kwamba hivi kwamba mnara wa namna gani, ulitakiwa mnara huu uongee, kwamba mtu akiingia Geita kabla ya kumuuliza mtu mwingine, ana akiona ina maana inamwashiria kwamba ameingia kwenye eneo gani.
Watu wa Geita ni wachimbaji, tuna wachimbaji wadogo wadogo, tuna wakulima, tuna wavuvi. Kwa hiyo ni sura ambayo tunataka tuione kwamba mtu akiona ule mnara anawaona watu wa Geita na shughuli zao na ni watu wa namna gani, na iweze kuwa katika mtazamo huo na isiwe sehemu ya kutangaza watu wengine. Kwa kama hiyo ni nembo ambayo nategemea kwamba iwe ni nembo ya halmashauri, iwe alama ya halmashauri, kwa nini iwepo tena na alama ya kampuni au Tangazo la kibiashara katika eneo husika.
Lakini pia nimeweza kuzungumza na wakazi wa mji wa Geita ambao wameweza kutoa maoni yao juu ya mnara huu.
Ile saa ukiwa mbali haionekani mpaka usogee angalau, yani uisogelee kama mita 10 au mita 15 kwenye mnara. Kwa ukiwa mbali unakuwa unaona tu wekundu, hauwezi kuona kwamba ni saa ngapi.
Hatimaye serikali imeweza kufanyia kazi maoni yaliyotolewa, ikiwa ni pamoja na baraza la madiwani wa halmashauri ya mji Geita kuweza kutolea maamuzi.
Kwa hiyo tumekubaliana kwenye baraza kwamba tutakwenda kutoa yale maandishi yote ili tuweze kuweka pale tofali. Tofali ndo nembo ya mji wa Geita kwa sababu mapato yetu mengi tunapata kutokana na uchimbaji wa madini ya dhahabu. Sio tofali labda za choma au tofali za bloko, ni picha, mchoro wa dhahabu za tofali za dhahabu ambayo inapatikana Geita.
Je, awali kipindi cha ujenzi wa mnara huo halmashauri ya mji Geita haikuona kuweka nembo za makampuni ni makosa na kusababisha kutenga bajeti nyingine kwa ajili ya ukarabati wa muda mfupi?
Hatukuliona sana na hatukujua kama lingeleta kuleta picture hiyo ya moja kwa moja kwamba sasa unapoweka ndani stika ya kwamba halmashauri ya mji, maana yake sasa ndio ownership ya lile eneo au GGM ndio ownership ya lile eneo. Hatukuliona sana kihivyo. Sasa hivi tumepata mawazo ya watu.
Kwa sasa halmashauri ya mji Geita ipo kwenye hatua za kumtafuta mzabuni atakayefanya maboresho hayo ya kutoa maandishi na kuweka alama ya tofali za dhahabu kama ishara ya zao kuu linalozalishwa mkoani Geita. Esther Sumira, Azam News.
Mawaziri wa nishati kutoka nchi za Tanzania na Uganda wamesema watahakikisha wanaendelea kushirikiana kwa nguvu zao zote, lengo likiwa ni kukamilisha kwa muda mwafaka mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Msimamo huo wameutoa jijini Dar es Salaam wakiwa kwenye mkutano wao uliolenga kujadili masuala mbalimbali juu ya utekelezaji wa mradi wa bomba hilo, ikiwa ni pamoja na kukamilisha mkataba wa utekelezaji wa mradi huo kwa nchi zote mbili. Fatma Chikawe anaeleza zaidi.
Mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda hadi nchini Tanzania unatajwa kama moja kati ya miradi itakayonufaisha zaidi nchi hizo mbili, lakini hadi sasa baadhi ya mambo yanaendelea kujadiliwa. Kwa mujibu wa Waziri wa Nishati wa Tanzania Dr. Medard Kalemani, amesema utekelezaji wa mradi huu ulipangwa kuanza mwaka huu, lakini bado kuna mambo ya msingi nchi hizo zinatakiwa kukubaliana kabla ya utekelezaji wake.
Utekelezaji wa mradi huu haujasimama na kimsingi ndo tunaanza kwa spidi kubwa sana kutekeleza ili ukamilike kadri ambavyo tulipanga ukamilishwe. Hiyo ndio message kubwa. Na sasa hivi kazi inayofanyika kwa upande wa Tanzania, wamekamilisha maandalizi ya utafiti wa kijiolojia, lakini pia utafiti wa kijiofizikia, na sasa wanaendelea na uchimbaji wa mashimo na wameshakwenda katika mikoa mitatu sasa. Wameshamaliza Tanga, wamemaliza Manyara na wako sasa Kondoa mjini Dodoma. Kwa hiyo hatua za utekelezaji zimeshaanza kwa hatua za awali. Kwa hiyo tathmini zote za mazingira zimekamilika, masuala ya tathmini ya mazingira pamoja na fidia zimekamilika, pamoja na ustawi wa jamii ambapo mradi utapita nayo yamekamilika.
Katika hatua nyingine, Dr. Kalemani amebainisha tayari wamekubaliana kuwa wataalamu wa mradi huo wamalize haraka majadiliano yao ili waanze haraka iwezekanavyo utekelezaji wake.
Mwelekeza wataalamu wetu majadiliano wakamilike haraka ili ujenzi uanze mapema iwezekanavyo. Kutakuwa na mkutano mwingine mwezi Januari nchini Uganda kwa ajili ya ukamilisha ambao leo yamebaki kwa ajili ya kufanya consultation katika serikali zote mbili. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, mimi na mwenzangu tumesema tukubaliana kusimamia huu mradi kwa umakini kwa nguvu zetu zote ili uweze kukamilika haraka, kwa sababu ni maelekezo ya waheshimiwa marais wa nchi mbili kwamba tukamilishe haraka kwa manufaa ya nchi zetu hizi mbili.
Mhandisi Irene Muloni ni waziri wa nishati wa Uganda, amekiri kwamba majadiliano yanayoendelea yatasaidia kuongeza chachu ili kuhakikisha utekelezaji wa mradi huo unaanza hapo mwakani.
Indeed, the first oil
Kiukweli, nafikiria mradi huu bado. Inachukua miaka 3 kukamilisha mradi. Tulidhani watachukua maamuzi tokea mwaka jana mwishoni. Maana yake mwaka huu wangeanza ujenzi na mwisho wa mwaka 2020 tungekuwa na bomba la mafuta. Lakini inavyoonyesha mpaka sasa hivi hawajafikia maamuzi ya mwisho ya uwekezaji huu.
Now they have not made the final investment decision.
Huu ni mkutano wa tatu kufanyika, ambapo hapo mwezi Januari utafanyika mkutano mwingine huko nchini Uganda ambao unatazamwa kwa namna moja ama nyingine unaweza kutoa picha kamili juu ya utekelezaji wa mradi huo.
Mkuu wa wilaya Kaskazini B Unguja Rajab Ali Rajab amelazimika kuingilia kati na kusitisha ndoa ya mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Kinyasini Unguja baada ya kubainika kuwa wazazi wa mwanafunzi huyo Walipanga kumwozesha binti yao Disemba 8 ya mwaka huu. Rajab amesema wilaya hiyo haitaifumbia macho vitendo vya ndoa za utotoni, kwani zinawanyima watoto elimu ambayo ni haki yao ya msingi. Taarifa zaidi na Naima Haji.
Licha ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupinga vikali wazazi kuwaoza watoto wao wakiwa shuleni, bado agizo hilo limeonekana kupuuzwa na baadhi ya wazazi ambao wameendelea kuwaoza binti zao kwa siri. Mkuu wa wilaya akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama anafika katika familia hii na kukuta maandalizi ya harusi hiyo yamepamba moto.
Tuna taarifa kwamba mnataka mfanye harusi Ijumaa, na tunashukuru mzee umethibitisha kweli mna harusi Ijumaa, isipokuwa mnataka kumfanyia harusi ni mwanafunzi wetu kama serikali. Sijui mzee unajua kama mtoto anasoma hujui?
Hapa mkuu wa wilaya analazimika kutoa maagizo kwa wazazi wa mwanafunzi huyo.
Kwa hiyo harusi hii serikali ya wilaya inaifuta rasmi. Hapana harusi, na mtoto anatakiwa arudi skuli aendelee na masomo. Akisha kumaliza yuko form 3, mwacheni afanye mtihani form 4. Kama anataka mume akifeli form 4, manake hapo wazee mnakuwa mko naye kwenye mikono yenu. Akifaulu form 4 kuingia form 5 si wenu, mumsubiri.
Baada ya maamuzi hayo ya mkuu wa wilaya, wazazi hao wanaiangukia serikali na kukubaliana kutekeleza agizo hilo la mkuu wa wilaya.
Tunaomba msamaha, na hata hivyo tunashukuru kwa kuja kwamba kutuletea busara kama mlivyosema nyinyi wenyewe, na tunaomba Mwenyezi Mungu akujalieni imani hii kama itakavyokuwa na harusi itafeli, isipokuwa kutakuwa na tunahitaji msaada mmoja kutokana na mtoto na nyendo pamoja na walimu, kwamba anafikia pahali kuwa mpaka inafikia mazingira haya hapa, inabidi walimu nao kidogo labda wasaidie jua hili mpaka atakapomaliza jua kusoma.
Nilikuwa nafahamu kama mwanafunzi, lakini kutokana na vitendo vyake, kila tunavyomkanya, kila tunavyofanya hasikii. Anakimbia ndani humu, anatoka saa 7 usiku, saa 8. Kwa hiyo tukaona haina jinsi tena, bali tumuozeshe tu.
Matukio haya ya kuwaoza watoto wakiwa shuleni yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara katika kisiwa hichi cha Unguja. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Nurdin, umemsikia baba?
Sasa kutokana na mtoto kuwa kirukaruka, wanasema bora tu aende moja kwa moja kwa hayo anayotaka.
Sheria inasemaje?
Miaka 30.
Haya, tuachie wenye serikali.
Haya, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa habari yetu na weekend ikiwa imeanza kunoga, tumalizie kwa namna hii. Wasukuma wana msemo wao mashuhuri sana, wanasema mashokoro mageni. Unaweza usiuelewe sana kwa mtu ambaye akiwa anakuelezea tu, lakini ukimwangalia mwanafunzi huyu namna ambavyo anaogopa kushika mouse ya kompyuta akihofia kuigusa, ndio unaweza ukaelewa maana ya kile ambacho kinaongelewa. Je, ungekuwa ni wewe unakumbana na hali hii ingekuwaje? Twende pamoja.
Kwanza kwamba hichi ni kitu fulani kinafanya kazi fulani, basi kishike. Kadri anavyozidi kumvuta akishike, ndo naye anahisi kwamba
anaogopa, anaona hatari zaidi.
Hatari zaidi.
Wewe Fatma, ushawahi kukutana na kitu gani ambacho ulikihofia?
Nurdin, baadaye.
Na kabla hujahitimisha taarifa yetu ya habari, tukueleze tu muktasari wake.
Wafungwa 1176 watatoka siku ya maadhimisho ya uhuru, yani tarehe 9.
Mwanga wa uhuru waangazia wafungwa zaidi ya 4,000 nchini wapata msamaha wa Rais Magufuli.
Vuta ni kuvute yazimwa. Sasa jiji la Dar es Salaam kuwa na manaibu meya wawili kutoka CCM na CUF.
Rada ya Dar es Salaam sasa hivi imeanza kufungwa.
Usalama wa anga waimarishwa nchini, viwanja vyote vya ndege kufungwa rada.
Na Mahakama nchini Zambia yatupilia mbali hoja ya wapinzani, Rais Lungu aruhusiwa kutetea kiti chake uchaguzi ujao.
Naam, na kwa nukta hiyo ndo tunafikia tamati ya taarifa yetu ya habari kwa leo, lakini kukumbushe tu ya kwamba unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vingine kupitia Azam TV app kwenye simu yako tu ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kupitia jina la Azam TV TZ. Umekuwa nami Nurdin Selemani.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Na tutakie utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea. Kumbuka kwamba Sultan leo moto unawaka. Usiache kutazama saa 4 kamili. Kwa heri kwa leo.